Makaratasi sina, naweza tumia hiyo solution.
Aya, wanasema pesa ya Europe iko na uzito kuliko ya US.
Unataka Baba T, Bora umeshatumiwa hata kama ni ya US hata kidogo, mimi sitaki kujua. Wacha nikwambie, huyu mwenye anasema sina makaratasi, nitaendelea kutumika hiyo jina sina makaratasi. Wewe unanichezeanga. Si anasema sina makaratasi. Wacha niingie live nianze kulia. You will cry yourself. Mimi najua kwenye nimeteseka ya kutosha.
Lakini mtu anakaaje majuu na hana papers? Unajua hata mimi hiyo ni ngumu. So Geoffrey ako nazo mazee. Kuna mtu anaweza
Niko na makaratasi, ni vile iko inakuja Kenya Baba T.
Geoffrey, kuna mtu anaweza kaa German ama Australia ama tuseme US bila papers ukweli?
Huwezi kaa kanti ya watu bila makaratasi na unaita polisi usiku na mchana. Wachana hapo hawapaki hivyo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tusikie hizi vitu.
Uliyetupia sauti.
Ai, Geoffrey, ai, unapokuwa na
Mungu uliye mbinguni, ulitupia sauti, ulitupia moyo. Sisi hatuwezi kutingizika. Mungu, pokea baraka, bariki yule kijana. Hapa hatutetemeki, hatuondoki yani.
But umewahi mimi sipendangi kusikiliza hizo vitu.
Mungu.
Wacha kuniweka kwa live watu wa sipendangi kujisikiliza.
Ai.
Mi hupenda nikiongea kitu naondoka, but watu wananirekodi ni wananiharibia.
Ai, uko sawa lakini wewe uko ulianza.
Sipendi mi sikuomba.
Wewe. Hey, Geoffrey, wewe hadi kuona kuomba.
Mi hata ni ile tu watu sipendangi kujisikiliza hata mi mwenyewe. Unajua mi hupenda kabisa tukiongea but ikienda huko niende kuona Geoffrey ameanikwa. Matakataka, yani unakuwa na aibu. Siku ingine mataka ambia yani mtoto wako akana kapata nikidansi nikiwa na suruali ya red na kangu, alikasirika. So sipendi, akanitumia.
Okay.
Siwezi, unajua mi nafanya vitu zangu but napata vitu ni drama. Rene baby, thank you honey.
So Geoffrey sasa yuko single.
Mimi niko single, nilichukua mdosi wa Steve Nice. Naona ni chesi yangu. Siendi unipea pesa
Yaani ulitoka Steve Nice.
na wanakaa 5 minutes away.
Noma.
Mi ni kubaya.
We.
Mi nikikuona we umerudi down, nachukua mdosi wako. Mi niteseke na niliumbwa hii duniani. Siwezi amka niende kufanya kazi na baridi, uko na akili? Baba Tini, nakwambia ukweli because nakupenda, na kurespect, napenda Talisa, napenda mtoto mwenye umezaa next. I'm so happy because wewe unaniheshimu sometimes. Najua uheshimu LGBTQ but unaniheshimu, sijui umeniweka class gani, but I respect you too.
Mi naheshimu kila mtu tu Geoffrey. Mi I don't have ile mambo ya class zero.
Yeah. So that's why ni mi ukupendanga na kupendanga kabisa. Baba T, hata ukirudi hii online useme tena utusimamie, nitakusifu wewe. Hao wengine nitakuwa nikipiga nduru tu.
Ni ile tu nakuheshimu. Kuna watu wanakuheshimu chini ya maji but hawana mbe. Usijali. Meet and greet tunaenda kwangu, sio kwa watu. Mi nienda kupromote watu.
Unasema unarudi this year, si ndio? So this year ukirudi ni hivyo.
Narudi, mi sirudi tena jamani, nimechoka huku. Nilikuja nikapata kipara, ningekaa Kenya. Najitoa, ni ile nilikuja kutafuta pesa, sikishachenga manyumba ni
So ukikuja Kenya ni watu wangapi unaweza meet huku?
Labda watu watatu visi. But meet and greet ndamiti na watu thousands of thousands kama Ruto. Baba T, ni kupromise. Mtu ananichukua airport kama sio president wa Kenya, sikuji Kenya.
Ati nani huyo?
Jua hivyo tu. Bila Kasongo kunikujia airport. Hiyo ni ujinga.
We sasa we ni zobuzo tu.
Because nimejipanga kisawasawa.
We ni zobuzo tu.
Mpaka Wakenya wajue Geoffrey huyu anakuanga fyetu akikunywa 24/7. Amekujiwa aje na Ruto.
Kai, muadhani.
Alafu nashukishwa State House. Naenda kulala State House. Pasari si ndiye atafagia barabara Mombasa Road. Sakaja yeye ndiye atafungua milango. Na kwa kachapa. Akichapa sasa sinakwanga dunia ingine. Hata hakuna mtu ananiuziaga bangi. I think
Wewe ushaivuta bangi Geoffrey wewe ukweli?
Sivutangi, naogopa. Nitaruka kichwa.
Ni pombe tu pekee. Ni pombe tu.
Mimi mwenyewe najiona niko na pesa na zaidi tena kulia sina.
Lakini si umesema walipe pesa.
Lazima wanilipe. Hata hapo hatutaki watu wajue kama na randi.
Yes, so pia nitajua vile maua zitafika airport vizuri.
Waniite tu event, waniite hata Citizen iliniandikia NTV nikawaambia hii mi nataka ati unakuja lini? Nikawaambia mimi sitawaambia, mtakuja meet and greet.
Eish. So guys, umesikia?
But haina shida. Ni Mungu by the way, wacha nikuambie Baba T, mi uku respect.
Yeah, so
Angalia, kama ningekuwa mbaya ningekuchukia kabisa, but I love you because we ni baba watoto, baby mama ako hapo, muna umeteseka, umelia ya kutosha. Sasa ni wakati wa kujienjoy.
Nisaidie vile is okay.
Baba T, ningekuwa na makaratasi long time, mi ndio ningekuja Kenya long time kuspoil.
So hey, na sasa mbona hujakuja na wewe pia?
Si kuwa na makaratasi, nilikuwa natafuta citizen na wewe.
Ulimaliza ukapata?
Wai, mi nikose sahii ni mi ngangale. Mi sahii natongoza na brand ambassadors wenye wako US huko Amerika. Wewe tulia, hata nikirani sahii Kenya napewa pesa na watu wako US.
Huyo acha nangojea hiyo siku narudi Kenya sasa.
Sinaona.
Hiyo ndio siku sasa.
Huyu mmoja akiniacha nachukuliwa na mwenzake. Sasa kutumiwa pesa nitarandi ache niwe pesa.
Alafu unatumia business class ndio kurudi.
Okoraki. Watu waliongojea nichenge kanyumba kadogo, nichenge kanyumba kadogo na niko na bwana ako na ndoa. You stupid. Ana makaratasi sina. Naweza tumia hiyo solution.
Aya, wanasema pesa ya Europe iko na uzito kuliko ya US.
Unataka Baba T, bora umeshatumiwa hata kama ni ya US hata kama kidogo. Mimi sitaki kujua. Wacha nikwambie, huyu mwenye anasema sina makaratasi, nitaendelea kutumika hiyo jina sina makaratasi. Wewe unanichezeanga. Si anasema sina makaratasi.
Wacha niingie live nianze kulia. You will cry yourself. Mimi najua kwenye nimeteseka ya kutosha.
Lakini Mtu anakaaje majuu na hana papers? Unajua hata mimi hiyo ni ngumu. So Geoffrey ako nazo mazee. Eh? Kuna mtu anaweza
Niko na makaratasi, ni vile iko inakuja Kenya, Baba T.
Geoffrey, kuna mtu anaweza kaa German ama Australia ama tuseme US bila papers ukweli?
Uwezi kaa kanti ya watu bila makaratasi na unaita polisi usiku na mchana. Wachana hapo, hawapaki hivyo. Ako na madeni, of course niko na madeni. Mi najali madeni za huku. Bora sina deni Kenya. Sinakopa huku vitu ndio wasinirudishe.
Ati leo nasema you can stay in the UK without papers.
Unakopa vitu.
How? I've never seen that. Na UK kwanza vile UK wanasumbua.
Hauwezi. Labda huyo ni mtu amejificha anaogopa online.
I really wanted to go to the UK. Nilikuwa nataka kwenda UK kuona game ya Arsenal actually, but they really wanasumbua sana because of ni kupata tu visa ya kwenda UK peke yake ni shida.
Baba T, wacha nikuambie because ya kuonyesha hao wa TikTokers mimi ni drama. Mi sina karatasi na kuleta Germany ukuje tu visit ukae Friday, Saturday, Sunday urudi Kenya. Only 3 days. Hawa watu wananiambia nini? Mi najua kitu nafanya. Mi si mjinga vile sikwenda shule.
Kwani ulijipataje German wewe kwanza?
Si ni wajinga wenzangu wananiwatch ama?
Jamani, okay.
Wacha ninyamaze because niko na game soon.
Ah, uko na game, oh, ya birthday yako by the way umesema hivi.
Yeah, niko na party soon. Sitaki kuongea.
So naona watu wengi wana prefer kwenda German, kwenda Australia rather than kwenda UK na US. So kumaanisha German.
Alafu wanatamani kunimeet na wanipeangi pesa. Unimeet na una pesa. Taka taka. Sio wewe natusi hosti, natusi mtu mwingine hapo. Ah, mtafanya nini?
When celebrity by the way, yeah? When celebrity know that we ni ule msee. Ukikuja Kenya by the way, ukiweka tu meet and greet unajua kila mtu atakuja, si ndio? Wasa atakuja.
Yeah, of course, wewe kwanza ukikosa hapo ndio nitakutusi nikirudi chama. Hey, nitasema huyu mwenye mesukumana na yeye mpaka lazima waambie akina Dama wakuje wanipige picha wasimame na bwanake, si unajua.
Najua. Peace anasema UK and US and Canada they pay a lot of tax comparing to Australia. Yeah, sure. Okay.
Sasa turuse matiti kwa ukuta because wanalipa tax compares. Ama nani alimtuma huko? Si arudi Kenya basi. Ati taxi ni shida yako pale ulienda kwa ajili yako, hatukuwepo ukitafuta visa ya kwenda Canada. Huyo ataandika tena next. Tunakuwa na maneno
But mika kuna mahali naweza enda maybe ni tu naweza Australia iko poa. Australia inakuanga fiti sana especially yeah. Ukitaka
because unajua sofa yako huko, we ni kaongo.
Sofa hata mimi the last time nilikutana na Sofa ilikuwa kitambo 2024 na ilikuwa tu briefly hivi, ilikuwa tu mara moja.
Wacha nimwite hapa nimpandishe. Ah, kwani
Umuita hapa nakwambia. Ushainiona na yeye wewe?
na sindano anapiga pati Nairobi, Mombasa. Juzi nikamuuliza umeenda kuchafua pesa halafu unarudi kwa maofisa yako. Akaniambia wewe ni kombe. But it's okay, sitaki. It's okay. Sahi ni saa ngapi? Ah, leo ni weekend, si ndio?
Sasa saa ati weekend leo ndio Monday wewe. Leo si ni Monday wewe.
Mimi nimekunywa pombe kutoka sijui last week, hata sikumbuki siku.
We, leo ni Monday bana. Leo watu wameenda job. Talisha hata ameenda shule.
Wewe usiniambie na confuse Austria na Australia. Najua Australia, najua Austria. Australia ni nani yako huko Roch. Ulikuwa unataka nikwambie hivyo ndio ukose kome. Roch yako huko, Roch ananipea. Roch ndiye anajiita chokora. Chokora wa Roch, si ni Roch? Ai. Ule nosi mwenye alitumia Nyakwali pesa juzi. Mi ndio nilimwambia hebu fungua mtumie pesa. Mimi sio rich.
Oh, imekuja hii leo, imekuja 0711691953. Ah, ndio hii mko hapo eh. So ndio hiyo nimetumiwa pia. Umetumiwa nini Milkadu? Umetumiwa nini? Aya, okay. Kuna dem amenitext hapa anaitwa Ivy. No problem Ivy, let me forward your number right now. Unaenda tu kushughulikiwa tu sahi sahi tu, sawa? Sahi sahi tu. So kuna pia huyu. Aya, who else? Yes, karibu. So, niambie your name na mali unataka kwenda. Okay. Ann nishamalizana na hiyo, karibu. Ann wataku WhatsApp, sawa sawa. Somebody from Adequate Safaris will reach out to you. Masai Mara for one week. Okay, your name? So ukini WhatsApp niambie jina yako, how many people wish to go, unaona eh? So Adequate Safaris, we have January deals for you, okay? Na deals ziko zile flat rate. Yes, flat rate kabisa. Yani sasa hii bei zimeshuka chini kabisa. Okay? Let me try to confirm something on my email. Kuna email imeingia hapa ndo nilikuwa nagojea. Watu wananisumbua kai. But the account. So I don't understand. See you when you see me, okay?
Ya Ujerumani. Hizi pesa ningekuwa nasingizia Kenya, napea serikali ya Kenya. Hii ni ujinga, ni mafia ya Ujerumani, mi wasiniletee. Hizi pesa ningekuwa nalipa hizo mataksi Kenya, sio Germany, motherfucking. Waniitie hata polisi, I'm tired. Hii ni pesa na wapea ni kama wananiona matako. Hai. Wanijui. Mi hiyo nayo wameniingiza kwa shit. Nitakuwa drama after drama hii Germany. You don't know me well. Mimi hawanijui. Mimi hawanijui. Wananisikianga. Geoffrey. Guys, nyinyi tulieni. Solution Germany. Yes, niletee ujinga. Pesa naingiza tu nikiwa nimelala. Na walipa taksi yao. Sio pesa zangu. Ai, si heri niende tu Kenya, watu wakuwa wananitumia gift Kenya. Sasa huku nakatwa, nakatwa huku, nakatwa huku, nimechoka. Oh. Mimi nikae kwa hizi masino. Nikae kwa hizi masino serious, mko na akili? Mimi. Oh Lord. They don't know me well. I'm more fire. Ile ya kutembea natembea ni kama naenda kukua wazimu by the way guys. Mi watu hawezi nichezea jamani. Kwanga na kisetani mpaka watu wakuogope.
Nikunywa Brufen, naenda kulala kwanza. Okay. Ati kazi pesa ni aje? Kasi nitaingia live baadaye by the way. Wacha nitembea nikifika nitakuja live baadaye. Kuna baridi. Eh? Mtu mpaka una snow. Nitaingia live baadaye. Kuna baridi. Hey, next mutaniona nikivaa sweta. Hey, hii ni too much. Kunywa Brufen, kunywa Brufen. Sina hiyo time. Okay, bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.